Diogo Jota, nyota wa Liverpool aliyeng'aa kisha akazimwa ghafla na kifo. Katika ulimwengu wa soka, si kila mchezaji huacha alama kwa muda mfupi, lakini kwa Diogo Jose Teixeira da Silva maarufu kama Diogo Jota, kila dakika aliyocheza ilikuwa kama tungo ya wimbo wa mwisho, mfupi lakini wa kuvutia, wa kusisimua lakini wa kuumiza moyo unapomalizika ghafla. Tarehe 3 Julai mwaka huu, ulimwengu wa kandanda ulitetemeka kwa habari zilizovunja mioyo. Diogo Jota amefariki dunia kwenye ajali ya gari huko Zamora, Hispania, siku 5 tu baada ya kufunga ndoa na mpenzi wake wa muda mrefu. Ndoto zake za maisha mapya, familia na mustakabali wa soka zimezimwa na kifo cha ukatili usioelezeka. Kwa mashabiki wa Liverpool, jina Jota lilikuwa na uzito wa hisia na matumaini. Hakuwa tu mshambuliaji, alikuwa super sub wa kweli. Katika dakika za lala salama, alipokuwa akiinuliwa benchi na Jurgen Klopp, mashabiki walipiga kelele kwa matumaini. Alikuwa kama silaha ya mwisho, hatari, mchache wa maneno na mwingi wa mabao. Bao lake dhidi ya Manchester United, uamuzi wake wa mechi dhidi ya Wolves, mwendo wake wa haraka na miguu iliyobarikiwa na usahihi wa mshale. Haya ni matukio ambayo sasa tabaki kwenye kumbukumbu za video, vitabu na mioyo ya mashabiki. Jezi nambari 20, alama ya ndoto zilizokatwa ghafla na kifo. Jota alivaa jezi nambari 20 kwa fahari ya heshima. Leo nambari hiyo si tu nembo ya mchezaji, bali ni alama ya huzuni na ukumbusho wa nyota aliyezimwa kabla ya wakati haujafika. Liverpool umethibitisha kuwa jezi hiyo haitavaliwa tena, imehifadhiwa milele kwa heshima ya Diogo Jota. Diogo Jota alizaliwa Porto, Ureno mnamo tarehe 4 Desemba mwaka 1996. Akaanza safari yake kwenye uwanja wa Gondomar SC, hatimaye kupitia Pacos de Ferreira, Atletico Madrid, FC Porto, Wolves hadi Liverpool. Alitengeneza jina, akaleta tumaini na kuandika historia, lakini sasa dunia imempoteza, familia imebaki na uchungu, uwanja wa Anfield umepatwa na kimya, mashabiki wamesalia na picha, video na machozi. Kifo kimekata mziki wake, lakini melody itaimbwa milele. Jota alikuwa mzuri si kwa mabao tu, bali kwa tabia, moyo na upendo wake kwa familia. Alikuwa mme, mwana na rafiki, na kwa kandanda alikuwa mshairi wa miguu. Pumzika kwa amani Diogo Jota, tulidhani ulikuwa unapaa juu kwa mafanikio, hatukujua ulikuwa njiani kurudi nyumbani mbinguni. Mimi ni Dukedom Makori.